I love.
Kwa mara nyingine, walimu waliohudhuria kongamano la walimu wa shule za upili KESSHA katika kaunti ya Mombasa walilalamika kuhusu ucheleweshaji na kiwango kidogo cha ufadhili kwa shule za upili.
We propose that the Ministry of Education considers to increase the capitation from the current figure of 22,244 we had proposed last year to 30,000 shillings.
Hata hivyo, waziri wa elimu Ezekiel Machogu amesema ucheleweshaji huo umetokana na tatizo la kiuchumi licha ya wizara hiyo kutengewa bajeti ya shilingi bilioni 628.6, kiwango kikubwa zaidi ikilinganishwa na shilingi bilioni 544.4 katika bajeti iliyopita.
I'm struggling and working hard to ensure that the figures don't come down. So I'm sure that the National Treasury will be able to cooperate because we know the circumstances in which we are all operating.
Walimu pia wameitaka wizara ya elimu kuwaruhusu kukusanya karo kutoka kwa wazazi ili kukabiliana na uhaba wa fedha sawia na kuuza sare za wanafunzi.
It is not possible to say that we cannot totally charge nothing in our institution, because some of the institutions rely entirely on funding from the Ministry of Education. But this funding does not factor in the new responsibility that sometimes we find ourselves in of recruiting teachers. I'm in particularly mentioning sub-county schools. We are looking at beans that we budgeted a bag of 90 kilograms at 6,000. Today, averagely across the country, it is 16,000 shillings. Our budgets cannot just work. So, sir, encourage parents to pay fees for those in boarding schools, to pay money for lunch and any other money that we will be looking for.
Vilevile, serikali inalenga kuajiri walimu 25,000 zaidi, huku walimu wanaokabiliwa na changamoto za utumiaji wa mihadarati na vileo wakipewa nafasi ya kupata matibabu pasipo kufutwa kazi. Harriet Chimea, K24.